Nikuulize ma'am, you are comfortable with having your son as your husband?
Very much comfortable. Very much comfortable.
Wa,
Kitu huyu mtoto ananifanyia sijaipata kwake, sijawahi.
wa. So
Shukuru Mungu kuenda kwangu majuu, mtoto alitoka.
So ni okay, sasa
Sasa tunataka wa pili. Do you know the reason why niliamua kwenda nje? Hmm? Ili hii mambo yangu na huyu mtoto, oh, nisimuite mtoto, huyu sweetheart wa mine, eh? Isijulikane na wewe haraka hivyo. Umejua ni kwa nini? Sasa nikiwa huko tunapanga tu mamikakati. Eh?
So mmekuwa mkipanga history yote.
Tumepanga kila kitu, hata hiyo nyumba nasema ni yake, sio yake.
Hello, hello guys. Welcome to JM Show. Before we continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share. So guys, mlikuwa mmeona chenye imehappen kwa airport na nimejaribu kutafuta Baba Willy na Mama Willy pia. So tuko na wao hapa na ukiangalia vizuri niliona ni vizuri saa zingine wasifike kwa boma, na niliona mzee amekasirika sana, anaweza fanya kitu mbaya, so at least nikaona acha niwatafute, we solve this thing before ifike kwa nyumba. So that is why we are here. Na mzae, uko aje sahi?
Mimi niko but niko na stress mingi. Sioni. Nimejaribu kutulia moyo but sijui kitu yenye niliona huko airport siwezi sema.
So mam, unaweza sema nini?
Mi hakuna kitu naweza sema. Umejua ni kwa nini? Hizo aibu zote ni ya kujitakia. Juu in the first place, nani alimwambia nikujie? Kitu ya kwanza.
So hamkuwa mmeongea naye?
Ai, mi nilishtukia tu simu. Ha? Nikishashuka. Na kushika simu naona katumbo kanakuja. Ai, saa ningefanya.
Sasa hiyo unamuita katumbo. So what happened? Okay, ile kitu yenye ulifanya kwa airport, unajua sasa zingine kwani mmekuwa na huyu kijana kutoka lini?
Umejua siku muexpect. So hizo love zote zenye nilikuwa nazo zilikuwa za kijana yangu. Saa ni yeye alileta hizo vituko. Mi kitu nilikuwa najua kijana yangu akuje anilaki kama kawaida. Nikashangaa. So sijui.
Mzae.
Yes. Unajua vile huyu mama anaongea, anaongea ni kama mimi ni bogus. Yaani ni kama mimi ni fala sana.
Kwani unajiona wewe?
Tangu tuanze ndoa yetu saini almost 33 years.
Ukiwa wapi? 33 years ukiwa wapi? Where were you? Where have you been? 33 years.
Kwani mzee hajakuwa akiwa kwa nyumba nini nyumbani?
Oh. Huyu nilimwona sijui tangu tuoane. Kama ni mingi sana ni 1 year.
Unajua, wacha nikwambie,
Na anahesabu 33. Oh. Oh.
33 ndoa tulianza kama sisi ni watoto wadogo. Tulianza ndoa kama 22 years. Mimi nilikuwa na 22 years na yeye alikuwa 17 because tulikuwa tunapendana, tulikuwa tunapendana sana mpaka mamake na babake alijua sisi tulianza kupendana kama bado tuko kwa shule, mpaka mamangu na babangu akaenda kwa mamake, wasasi wakakaa chini waka agree, huu kijana wangu akimaliza shule tutachukuana, tutaoana. Mpaka mimi pia nikafumlia, hata wasichana wote walikuwa kwa shule, lakini hao wote roho yangu alikuwa kwa Mama Willy. Nikaamua tukapendana, tukaoana, tukafanya hizo business yenye tulikuwa tuna agree tunaenda kufanya everything, tukanunua shamba, tukafanya 1 2 3 4 mpaka ikifika wakati mama akaniambia, "Baba Willy, mimi nataka kuenda majuu, sasa tufanye namna gani?" Nilimwambia, "Ma'am, because tumesha saa mimi ni kazi yangu ni kutembea kutafuta unga hapa na pale. So unajua Boma ni ya mama na watoto. Kazi yangu ni kutafuta boma ifanye nini? Ikuwe safi, watu wasilale njaa. Yenye unajua sahii hata wazazi pia wananiangalia. Lazima
Wagani? Wazazi wagani, wako ama wangu?
Wazazi ni wote, hata wazazi wakina mamako.
Kwetu ulipeleka pesa mwisho lini?
Okay, unajua niko na vitu zingine pesa, mimi ninafanya vitu zingine kama secret. Siwezi nikipeana mamako pesa ati lazima nitangaze. Hapana, hapana, hiyo ni secret. Yeah.
So huwa unamtumia tu.
Mi nilikuwa natumia mamake pesa.
Kwani ni shemeji yako? Sasa wewe nikisema we pia unaenda na mamangu nitasema vibaya? Mbona unamtumia pesa kama siko, kama sijui ni mamangu sio mamako?
Unajua, ngoja, mamako ni mamangu, mamako ni mamangu, mamako ni mamangu.
Wapi? Alikuzaa? Alikuzaa?
Si Biblia inasema, wacha nikwambie, damu
Ati Biblia. Please toa Biblia kwa mdomo yako.
baba mama, mtoto anaacha mamake, bwana anaacha nini wazazi wake, watakuwa kitu kimoja.
Na ni wapi ilisema bwana anaacha bibi yake? Ni wapi ilisema? Biblia gani?
Simeandikwa kwa Biblia. Ngoja wacha nikwambie, tumekuja hapa tu sort maneno, hatukukuja kugombane because tunataka tukitoka hapa tunatoka na amani.
Imeandikwa wapi uniache uende? Ha? We ile aibu umeniweka huko airport.
Aibu gani? Aibu gani?
Ati unapiga mtoto. Unapiga mtoto wangu aje?
Sasa
Umejua tumetoka na huyo mtoto wapi?
na sasa umetoka na yeye wapi?
Umejua tumetoka na yeye wapi?
Si wewe ulikuwa nje? Si wewe ulikuwa outside?
Nje kufanya. Do you know the reason why niliamua kwenda nje? Hmm? Ili hii mambo yangu na huyu mtoto, oh, nisimuite mtoto, huyu sweetheart wa mine, eh? Isijulikane na wewe haraka hivyo. Umejua ni kwa nini? Sasa nikiwa huko tunapanga tu mamikakati. Eh?
So mmekuwa mkipanga history yote.
Tumepanga kila kitu, hata hiyo nyumba nasema ni yake, sio yake.
Sasa wacha nikuulize maswali. Hiyo boma iko na wanaume wangapi? Ndio nataka nijue.
Oshi. Chiviri chiviri. Ehe.
Oh, kwa hivyo ni power sharing.
But wewe sasa huko hata huko. Wewe uko out. Sijui kama nita
Why? Why?
You are ever absent.
Kwani? Kwani? Kwani?
Ever absent.
Kwani? Ile wakati tulianza kupanga ndoa, mtoto alikuwa?
Ai, mi sasa hiyo sijui. Hiyo sijui. Sasa hiyo inafaa uulize.
Which means huyu sio mtoto wangu, ni bwanako.
Mi sijui. Mi sijui.
So nikuulize ma'am, you are comfortable with having your son as your husband?
Very much comfortable. Very much comfortable.
Wa?
Kitu huyu mtoto ananifanyia sijaipata kwake.
Why?
Sijawahi.
So which means mimi ni useless kwako
Sijawahi. Very.
Kwani nini anakufanyia yenye unasema ni?
because
Usitake kujua. Ye mwenyewe atajieleza. Mi nikisema utasema oh, oh, ah, eh.
sema tu, unajua hapa tuko hapa tufanye kila kitu tuende nyumbani.
Ndio utafute tactics unifanyie nayo na utanipata.
Tactics gani? Si umeshakuja, umeshatoka outside.
Hapana. Sasa
Ukishatoka outside, unajua niko na vitu zingine kama nilikuwa naenda wrong. Ni vizuri tukae chini tuangalie ni vitu gani yenye inaweza leta shida.
it's too late.
Kama ni mambo 1 2 3 4, tunaweza kaa chini tuseme Baba Willy, kwa nini hii kitu na hii ilifanyika? Ni hii, ni hii, ndio mimi nione kama ni kutembea outside sana nipunguze.
It's late. It's too late. Hata omba Mungu, shukuru Mungu, kuenda kwangu majuu mtoto alitoka.
So ni okay, sasa nataka nikuulize mam vizuri tu.
Sasa tunataka wa pili.
So mbona hukuwahi ambia mzee shida yake mapema ndio ajue, ndio kama ni kukaa nje ajue yenyewe kukaa nje ni mbaya, anafaa kuja kushughulikia familia.
Nimpate wapi? Simu zangu alinyonga. Eh? Communication, akicommunicate through huyo tu mtu anaita mtoto wake huyo.
Alikuwa na communicate through kijana.
Asi huyu ni mtoto wangu ama ni mtoto ya nani?
Sasa nitamtoa wapi ndio nimwambie shida zangu?
But si alikuwa anakuja once once.
Wapi? Wapi? Vitu, maji zikisha mwagika. Hai.
Oh, kumbe ndio maana nikikujanga kwa nyumba naona kama mtoto pia ako na mood zingine, ni kama yeye ndio kichwa ya nyumba.
I'm always sick.
Which means niko na vitu zingine inafanyika hapa kwa hii kwa boma.
Sasa yeye ndio kichwa.
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sasa yeye ni kichwa, wewe ni mkia.
Oh, so okay.
Kai.
So ulikuwa time yenye ulikuwa unakuja ulikuwa unaona kijana ana behave weird.
Okay. Huu kijana ya kitu ya kwanza, mamake niliona kama ya kwanza, kama mimi mwenyewe ndio nabeba maji nikienda kwa bafu, nabeba, yani nabeba maji peke yangu mimi kama Baba Willy mimi. Na huu mtoto akirudi, naona kama mamake anatoa towel, anachukua maji na beseni anapeleka kwa bafu.
Nampelekea.
Nashindwa, kwani huu mtoto ni mgonjwa? Because unajua mtoto kama ni mgonjwa ndio unaweza fanyia hizo vitu kama hizo. Unachukua maji unapeleka, lakini ako na miguu, ako na mikono. Nimeshindwa, what is happening? Then tena ukifika kwa nyumba naona kama mtoto anakula nyama na mimi sometimes ni mboga. Nikimuuliza maswali ananijibu ati we umetoka wapi? Si umezoea.
Na ulileta hiyo nyama ulileta.
Na pesa yenye natumianga mtoto inaendaga wapi?
Eh? Ai, mi sijui.
So ni mtoto alikuwa anatumiwa pesa.
Mi sijui. Sijui. Sasa hapo mi sijui. Mi kitu najua ni absent father.
So hiyo ingine
Hizo zingine sijui. Na nishapata mtu ananisaidia.
Oh.
So ni ukweli ulikuwa unatumia
Ai.
Na sijui.
kijana pesa.
Yeye ndiye atuambie.
Mimi nilikuwa natumianga pesa. For example, mimi nikiwa kazi nikipata pesa, sometimes naweza pata pesa mzuri sana. Natumia hata huu kijana naweza tumia 30,000 per month. Afanye nayo hizo vitu zingine ya boma 1 2 3 4 yenye imebaki ajishort nayo mwenyewe.
Kuna evidence.
Ha? Mimi niko na evidence. Niko na evidence. Sisi sema kitu yenye
Hizo vitu una edit, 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 edit ndio unataka kuniambia ni evidence. Mtoto wangu unamtumianga pesa wewe. Wewe.
Kwa hivyo mimi ni dead body lakini niko hai.
Haujaijua.
Mimi ni mwanadamu yenye amesha kufa lakini niko hai kidogo. Ni kama nadhani kama mimi niko kwa ICU. ICU.
Kuna
Nani? Mbona ulituita hapa? Juu sielewi ni nini.
okay.
Ni nini alikuwa anataka kusema juu I'm tired.
Wewe ni bibi yangu, wewe ni bibi yangu, wewe ni bibi yangu.
Nafaa kupumzika.
Mimi mwenyewe ndio nikaamua tukae chini tu sort that is hizo maneno.
Tuna solve nini?
Si wewe ni bibi yangu.
Lakini unajua sasa mam, kitu yenye mzee amefanya ni okay, ni mimi ndo hata tulibaki na yeye ile time yenye mlitoka enyewe, nikaona anaweza fika nyumbani saa zingine wakuta wafanyii kitu yenye si mzuri, so nikasema wacha nikuite, alafu at least mumjibu chenye.
Na si aniambie kitu naelewa juu hizo vitu ananiuliza ienda ikawa nini, hizo zishafanyika.
Okay, iko hivi. Iko hivi, iko hivi. Nataka uachana na huyu kijana.
Aende wapi? Nimpeleke wapi?
Kwani si nilishabuy shamba?
Niachane na yeye, aende wapi?
Si ako na shamba yake, mimi mwenyewe nimeshagawana.
Kwa hivyo hii nyumba iko kwa jina yangu na yake, inaenda wapi?
Si ako na shamba yake. Si
Ngoja, kwani mpaka hiyo hapo mahali mnakaa ni nani alinunua?
mimi mwenyewe, unajua bwana anaoa bibi.
Kununua sio shida.
Lazima bibi, kasi ya bibi aende kwa kina kijana, atengeneza hiyo boma wa kina kijana ikuwe safi. Unaona, mimi mwenyewe ndio nilinunua kila kitu mpaka land, mpaka nikajenga, mpaka nikatafuta everything kona kwa kona, ndio maisha yetu iendelee vizuri.
Kununua sio shida. Kununua tu.
Nikamnunua mpaka huu kijana shamba yake, nikamwambia mimi nikikuja niko na pesa fulani, tunaenda kufanya nini? Kutoa boma. Kumbe mimi ndio anataka, huu mama anataka mimi ndio nitoke kwa hiyo boma yangu ni kuachia na kijana.
Tuachie.
Hiyo haiwezekani, haiwezekani.
Lakini mama umesema kijana, so kati yako na kijana nani ali seduce mwingine? Ile kukatia, unajua kunasema.
See, that is an obvious thing. Nimekuambia huyu amekuwa nje. Na nikapenda kijana yangu. Si aliacha kaa hakuna kitu, tunalala na kijana kwa kitanda. Nani alileta hizo vitu zote? Si ni yeye? So
Wacha nikwambie, mimi nilitoka ngoja.
niko na mtoto mkubwa teenager, eh? Hana kitanda, hana kitu ya kujifunika, hana sijui nini. Na bwana anafanya kazi. We lala tu na kijana yako.
Na si tulilala naye mpaka saa hii.
Wacha nikwambie. Ni kumbe pesa yenye nilikuwa natumana, huu kijana ndio alikuwa anaribu hizo mapesa, alikuwa anafanya nayo vitu zake.
Sijaona.
So time yenye alikuwa anakuja kijana alikuwa analala.
Because hakuna haja nitumie mamake pesa na mamake ako outside. Transaction ya kutuma pesa kwenda outside tena inarudi Kenya itakuwa a lot of money. Ndio maana nikaamua wacha kijana tuko naye karibu, wacha nifanye nini? Nimtumie pesa afanye nayo 1 2 3 4. Ha. Katikati yake na kijana, wacha nimuulize swali moja.
Ndio hiyo amefanya. Si ndio hiyo amefanya akakuchungia bibi.
Ile wakati nilikuwa kwa nyumba, sikukuwa na kazi. Kwa unaanza kunitusi ati mimi ni robot kwa nyumba. Nikitoka nje nikienda nikitafuta tena ni shida. Sasa unataka nifanye namna gani? Hiyo ndio swali langu.
Unataka ufanye? Hiyo ni shamba umenunua? Enda ujenge huko. Ukae huko nao masharonu, kijana alikuwa anasema.
Guy, kwani
Mimi nibaki tu na yeye hapa.
So kijana,
Umejua? Umejua?
Kwani ulikuja na samba ukitoka nayo kwenyu?
Wacha nikwambie.
Ulitoka na samba kwenyu.
Unasikianga ti hii mambo ya nini matunda? Eh? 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 Ndio nakula matunda yangu sasa.
Oh.
so unakula, you're enjoying your fruit.
My fruit. I'm enjoying my fruit.
Sasa mimi ni enjoy mboga.
So huyu yeye ata enjoy nini?
Wewe hauna chako ndugu, hauna.
Mimi ni enjoy mboga. Wacha nikuambie siri moja. Ukikataa bado unaendelea na huyu kijana. Vitu ni mwangapi? Two. Ni two. Ukikataa mimi naenda kuoa mamako. Naenda kuchukua mamako ikuwe kama bibi yangu. Wacha nikuambie ukweli. Tit for tat is fair game.
It's a fair game.
Lakini sitaki Guy, unajua sitaki ifikie hapo mahali kila mtu anaendea mtu mwingine, si unaona?
Mimi umejua sijachukua baba yako. Wewe unajua sijachukua baba yako.
Ndio maana tumekuja hapa to sort this maneno ikuwe sawa. Hata akienda nje anaenda na amani. Mimi pia nibaki na amani kama najua bibi yangu ameenda outside kutafuta. Mimi pia natafuta, mtoto pia afanye nini? Apate.
Sasa tufanye aje surely?
Kitu yenye tunataka tufanye, tuagree. Kama amekataa kuacha kijana, wacha niende nimuoe mamake, niishi nayo kwa boma.
Acha tu.
Hata kama tunashare kitanda, tutashare. Kama ni madharau, mimi pia najua madharau.
Hata utakufa before ufike hapo.
Wacha nikwambie ukweli, najua madharau. Eh? A man can live alone.
Lakini sitaki, wacha tutafute kijana ndio pia yeye, juu mama yeye amesema ameshikilia hawezi acha kijana yake.
Hai, siwezi.
Kijana ni part of. Nilianza kusema ndoa ni watu wangapi?
Wawili.
Ya tatu ni ibilisi. Na already nimeona.
So unaita kijana yangu iblisi.
Nimesema ndoa ni watu wawili.
Kama yeye ni iblisi, we pia ni iblisi.
Sisi ndio tunajenga ndoa. Ikishindikana, kijana hawezi ingililia hapo katikati. Na ikiingililia hapo katikati, mi pia niko na option. Tena narudia, mamako bado ako hai. Ha? Ako hai.
Sitaki iende hapo, sitaki iende hapo. Wacha tuulizie kijana. Unajua sasa lazima tuite kijana pia, atasema kama atasikia chenye utamwambia ama atasikia. Kama ataamua either wataachana na mama yake ama ataendelea na yeye. Si tumuite.
Kwani unataka kuita huu kijana? Huu kijana anajua vile mamake alikuja kwangu. Yeye anajua nini?
Unajua sasa kuna hapa mahali amesema hawezi acha kijana. Unajua acha tumungoje, tunaweza muita hapa alafu tusikie yeye atasema nini kuhusu hiyo mada.
Kama kijanangu ndio bwanake.
Sio kama ni. Toa hiyo kama ni.
Unaona aje? Si tumuite tu.
Huu kijana akikuja hapa nitakufanyia kitu mbaya.
Ndio nataka tu utulie, ndio maana nilikwambia utulie tu.
Lakini sisi tulia. Kwa nini? Ni uchungu.
Najua inauma.
Ni uchungu. Ni uchungu. Nimenunua mattress, anasema mimi sikununua kitu. Mattress ni yangu. Barangeti ni yangu.
Kwani ni mtoto bado analala kwa mattress chini?
Nyumba ni yangu. Kwani unalala kwa
Anafaa kuwe na nyumba yake permanent.
Si ameharibu pesa.
Kitanda, mattress, yani kila kitu self contained.
Si ameharibu pesa. Okay.
So wewe pesa yako yenye ulikuwa unapata ulikuwa?
Ndio nampampa nayo saa hii. Saa hii ukiona nyumba yake wewe, nakwambia ho, hautaamini.
We, so alikuwa alikutumia hiyo nyumba?
Nani?
Ukaiona? Ama mlishafika huko?
Bado sijafika. Si anatumanga picha, anatumanga vile ameijenga, ameifanya. Ako na wafanyikazi left, right and center.
So fika kwa nyumba kwanza uone na macho.
Hawezi akanidanganya. Hawezi. Wewe ndiye anakudanganya.
Ni.
Mi hawezi akanidanganya.
So I suggest tutafute kijana ye tukuje tusikie yeye anasema nini hapo tu, alafu ndo tujue the way forward.
Anakuja kuchukua bibi yake anaenda nayo ama anakuja kufanya?
Haina shida, si tukimaliza tunaenda tu.
Unajua hii ni maneno ya familia na hatuwezi ongea kama hayuko pia yeye hapa. Unajua nilitafuta mama, mama akaniambia kijana sijui ameenda wapi. Wacha hebu tu mjaribu.
Huyu kijana nitafanyia kitu mbaya because unajua, unaona vile tulikuwa tunafurugana kwa airport because of mamake. Tena unataka kuita huyu kijana anakuja kufanya nini? Unajua saa hii
Utaki akuje kwa nini? Mbona utaki akuje?
si ulisema yeye ni bwanako.
Ha? Wacha akuje. Yes. Si nimemiss. Akikuja hapa nitakuwa nimemuona.
We.
Hizo siku zote nimemiss.
So hauoni hii ni kitu yenye ni mbaya mbaya, unajua.
Nini mbaya? Ni nini nimefanya mbaya? Hakuna kitu mbaya nimefanya.
Sawa basi wacha.
Hata ile wakati yenye tulikuwa na wewe haukuona fruits ama hiyo fruits ilikuwa inaenda wapi? Ndio unasema saa hii ati fruits ati.
Fruits ndio ilikuwa inamea. Ndio ilikuwa inamea.
Okay.
Sasa imekuwa kubwa, inaulwa.
Wacha tuite kijana. Mimi I suggest saa hii hatuwezi endelea hapa kama hatujaita huyo kijana. Yeye pia yeye aseme side yake kama mtaendelea naye ama
Akuja tu aseme tu yeye ni mtoto si bwanake.
Ni sawa.
Aseme kuja aseme tu yeye ni mtoto, mtoto wangu si bwanake.
Utacontrol hiyo aje? Utacontrol aje?
So
Mimi najua vile naweza mimi najua vile naweza control.
Wewe utachill usikizie.
Ni sawa tu, lakini bora tu isiwe vita tena. So guys,
Akianza vita na waacha hapa. Si ni nyinyi mmeniita na waacha hapa.
sitaki mtoke.
Si
Akianza tu ku raise voice kwa huyo nani?
Ah, shosho yangu aliniambia, ngoja, shosho yangu aliniambia nyumba inalinda na three things.
Oh. Ati shosho. Shosho ako wapi sahi?
Number one ni mavazi, hizo vitu zote nafanya.
Iko wapi?
Number two ni chakula.
Iko wapi? Chakula gani?
Wewe ulikuwa nje, ujui ulikuwa nje.
Chakula gani? Ya juu ama ya chini?
Ya tatu,
Ah, ni chakula gani?
ngoja, si nilikwambia ni ya tatu. Ngoja kwanza nimalize kuhesabu. Number one ni mavazi. Number two ni chakula ya kimwili. Alafu iko na ngoja, ngoja.
Hiyo hapo sasa. Sikilia hapo.
Alafu ya ngoja kwanza.
Hapo ndio ulifail.
Si ni ngoja, ngoja kwanza.
Unaona hiyo ya pili?
Unajua mtu hawezi kuwa perfect.
Ai.
Mtu hawezi kuwa perfect three things zote.
Hapo ndio ulifail.
Lazima
Na I wish shosho yako angekwambia tactics.
Okay.
na una tactics, unajua mtu hawezi kuwa perfect three things.
Shosho yako alikwambia ukimea tumbo lazima kuna kitu ingine inapotea.
My friend, huwezi
Ama haukuambiwa hivyo?
ni labda
So guys, sitaki ifike hapo mahali tu maybe matusi yaanze. Wacha tuite kijana na naomba tu kila mtu atulie, kusikue na rabsha yoyote.
hizo vitu zote niko perfect unless niko na.
Ati.